Adhabu hii mimi naona haitoshi kabisa. Au tumchape mikwaju nini?
Hapana, tusimchape mikwaju.
Mimi naona tumchape mikwaju. Au tuondoke naye nini tukamalizane naye nyumbani.
Hapana, tusimchape mikwaju, ila siku nyingine akileta ujinga tutamlaza makaburini.
Adhabu ya kumtandika mikwaju mimi ndo naitamani sana, tumtandike huyo. Achapwe mikwaju kidogo. Hatuwezi kumwacha hivi hivi.
Hiyo tu peke yake inamtosha.
Adhabu inatosha.
Inatosha kubwa sana kwake.
Mama yangu. Nimeatimba. Wacha kilongoni ndo melaza nje mimi. Yaani wacha kilongoni ndo melaza nje mimi. Kuda digi ala. Huku wapi huku? Oho. Mama minyao hiyo. Oh. Yaani umeburuza mpaka nje mimi. Digi ala. Ya Mungu. Wewe. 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 Sikuti acha shobo. Wewe. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Unasemaje bwana?
Fungua mlango mimi mmeo, mlinzi wa taifa.
Ndio mlango.
Eh.
Wewe usiku wote unalaje ufungue mlango ulikuwa wapi?
Hebu acha ujinga. Si tulilala mimi na yeye hapo.
Uliokuja kutoka ushindaje kurudi bwana? Wewe ulipotoka ndio hivyo hivyo unisumbua mimi na usingizi mimi nimechoka. Si unajua mimi mzee mlango hawezi kurudi.
Mke wangu, naomba usikilize. Mimi nilala hapo na wewe.
Nikusikize redio bwana, hebu achana na mimi. Si uingie mwenyewe, mimi
Sasa ingiaje na wewe? Mimi nimetolewa na wachawi huku.
wachawi.
Ndio, nimejikuta nipo kule Mkokozi.
Ah, si uingie sasa, mimi sina muda wa kukaa, mimi nimechoka.
Mke wangu, please. Please nakuomba uje kunifungulia.
Uliweza usiweza kutoka mwenyewe lakini.
Oho, mke wangu. Naanza kusikia maruerue mke wangu, nywele zinanisisimka.
Yaani hapa nitakupiga bonge la mbao na kufungulia na adhabu nakupa. Uko tayari?
Bora hata unipige mbao. Sio kwa mnuksino ipata. Njoo fasta mke wangu. Njoo. Wewe. Na watoto. Baby. Umeachelewa. Umeachelewa huyu. Fungua basi na wewe. Wewe. Oh. No.
Yaani kila saa ni kelele tu, mikelele tu.
Mimi zingua kweli kweli mwana.
Tunachopumzika watu tumekaa pale na stress zetu za maisha. Tena wote unajua yote kali.
Mimi nasema haiwezekani.
Hodi. Hodi.
Usizingue bwana, mbie mikelele.
Mwenyewe.
Wewe. Wewe. Wewe shehe au mchawi? Mwe sielewi. Wewe.
Hodi mwenyewe. Hodi.
Hapo hapana shehe, wapi au mchawi? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Hali ndo kama unapoona salama kabisa.
Salama.
Hii bwana samani. Sisi bwana tunasikiza taarifa habari ndani. Sasa wewe unasikiliza hii inakuwaje humu ndani? Hii. Kunguru. Oh. Ah. Umsukule kumbe wa kwako. Samani kiongozi, samani sana.
Naam.
Samani mheshimiwa.
Haya, mchana mwema.
Bwana. Samani bwana. Ndio bwana. Samani kiongozi. Samani sana. Vipi ulipo pia unataka kusalani hivyo?
Karibuni.
Asante. Asante. Mganga si imekuja na mke wangu. Si umenielewa? Pale nyumbani kwetu tunaishi na shehe mmoja hivi, si mchawi ana kiwalaza hapo.
Sawa.
Yule mchawi kishenzi anaishi na misukule.
Msijali.
Mganga, naomba tusaidie. Maana mauzauza amezidi pale nyumbani.
Usijali. Hilo kwangu ni swala dogo sana.
Mganga, sawa dogo au baba Kaisari?
Usijali. Kila kitu hapa kinakwisha. Sawa?
Sawa.
Nitawapa dawa. Umeiona hii dawa?
Huu si unga huu?
Sio unga, ni dawa.
Na wewe?
Sasa nimeuliza.
Hii dawa mtakwenda kumwaga katika mlango wake. Sawa?
Sawa.
Hiyo ndo kiboko yao.
Mganga, lakini siangishika mke wangu. Komando.
Sawa mama?
Macha kwa mke wangu.
Sawa.
Hiyo dawa nenda kamwage kwenye mlango wake.
Sawa.
Kila kitu kitakwisha.
Sawa.
Sawa mama?
Sawa.
Ondoeni shaka.
Sawa.
Mumeshafika kwa mtaalamu wenu.
Tunashukuru mganga.
Karibuni kabisa.
Mganga, tunashukuru sana. Wacha tumkomeshe. Maana kiranga kiranga kiranga. Mganga, huyu si mchawi, si mganga yule. Hata ile kiweke ana upara kati.
Twai tukaweke dawa, tunachelewa.
Usijali.
Sasa namwambia mganga.
Msijali. Hiyo ndo kiboko ya matatizo yote.
Unasema kweli? Basi sawa limeisha.
Ah.
Tunakushukuru sana.
Kamwene kakutungamana lakini jakoyo yangali maika. Kamwene kakutungamana lakini jakoyo yangali maika. Kamwene kakutungamana lakini jakoyo yangali maika. Kamwene.
Walitaka ndhalilike, walitaka nizunike, walitaka nsononeke, walitaka niaibike, walitaka niumbuke, walitaka niachike, walitaka sikitike, Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Mke wangu tupo wapi hapa?
Mimi mwenyewe mume wangu sijui. Mume wangu ona kule.
Mama, sukule. Jamani. Jamani msaada. Msaada jamani. Jamani msaada. Mke wangu. Mke wangu usiondoke. Usiondoke mke wangu.
Yaani ndio leo tukuta sisi hapa, mimi na mume wangu. Tumejishtukia tumeamka mkokozi. Yaani mbaya zaidi kuanzia usiku, mchana, saa 7 ndio nakuja kustuka mimi. Kujiangalia hivi tuko kwenye maji. Yaani hapa kuna mpangaji wetu kaka anakaa huko nyuma huko. Yaani anafuga mandondocha. Yaani kifupi mchawi. Nilimwambia mume wangu tusihamie kwenye nyumba ubishi. Kama wanaume zetu tunavyojua. Wewe unajua nini wewe? Twende bwana, mimi na papa mpasuka. Nikamwambia haya, ndio leo anatokea vitu kama hivi. Yaani nimepata shida kwenye uzazi, sasa hivi tunatumizana miili yetu.
Sasa mdogo wangu, hayo yote unayopitia, kwa nini msihame kwenye hii nyumba?
Tuna maji tena kutumia hata miezi miwili bado. Hapa cha kuhama hapa hamna.
Sasa mdogo wangu, kuhama na kuendelea kubaki hapa eti kisa mmehamia tu karibuni, bora nini?
Yaani mimi inaniuma roho. Inaniuma roho mbaya zaidi dada. Alivyotufanyia, si katuzimisha, si katufanyaje?
Pesa inatafutwa, uhai wa binadamu hautafutwi. Leo mmeona mizukule ya kesho mkitolewa roho inakuweje? Mnang'ang'ania nyumba. Mbona nyumba nyingi tu za kupanga huko mtaani eza? Kama mnaona mandondocha mazukule, mwisho wa siku mtatolewa roho. Ah, shida.
Yaani ukute hapo anahisi anaogelea kule mto Mkokozi kwa sababu tumekesha kwenye maji.
Shemeji, mke wangu. Nashukuru hata mmeniamsha. Mngeniacha, mngenikuta nipo Dubai.
Nyo.
Mchana kweupe.
Eza. Mambo yenyewe ndo kama haya.
Dada ujione mwenyewe, maana mimi nikisema ndio nikana mimi mnafiki.
Mimi
Mwenyewe.
Shemeji.
siwezi, hapana, bakini na nyumba yenu, siwezi.
Shemeji.
Mambo yenyewe ndo hayo.
Shemeji.
Hapana, siwezi.
Usiondoke shemeji.
Siwezi shemeji yangu, bakini tu na nyumba yenu.
Mke wangu ondoke. Ondoke mke wangu.
Kuna jambo nataka kusema.
Haina shida kuwa huru, sema.
Tumemisi kula nyama. Hatujakula nyama siku nyingi.
Kweli kabisa. Wanaimaya!
Zenze. Wema. Zenze. Wema. Zenze.
Naamini wote tumelifurahia hili jambo kwa sababu muda mrefu hatujatoa sadaka ya nyama. Au kuna mtu yoyote mwenye kipingamizi na mie? Hakuna. Cha msingi nitamchagua mmoja atayefanya kazi hiyo ya kutoa sadaka, ambaye si mwingine ni Kalale. Wanaimaya!
Zenze.
Wanaimaya!
Zenze.
Wanaimaya!
Zenze.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Misomisondo na hatari, takufa dada.
Nasikia minyoo nje.
Unanyau?
Tumfukuze bwana, mimi naona kelele.
Mke wangu kweli paka shume.
Bwana mimi naona kelele, kafukuze mipaka nje huko bwana.
Mke wangu unajua kuna midushu huku.
Sasa unaogopa?
Wewe unajua unataka kunitoa chambo, una lolote bwana.
Unaenda au uendi?
Mke wangu saa 9 usiku hii.
Mimi na yeye mwanaume nani?
Ameniumiza.
Sasa unachoogopa kitu gani?
Nasumbua bwana sasa hivi.
Nenda bwana.
Ah. Bwana sumbua sumbua sasa hizi. Unasema usiku. No, usiku wenyewe huu wa manane huu. Sio kama mbojao jao. Mbona sura sura nyeusi sizielewelewi. Mke wangu. Mke wangu.
Nini?
Sasa nyao wenyewe wako wapi huko?
Wewe ulikuwa sikii pilo nalia hapo.
Mbona sioni midusho aina yoyote huko?
Ah.
Washaniogopa hao. Wewe beti yao ningewakatakata ningegeuza supu. Ya chini ambayo. Piga na ndimu safi. Bwana niogopa hana lolote. Mimi mweu tu. Nataka kunisumbua. Hey! Mama yangu nimeyatimba. Mke wangu. Mke wangu.
Eh.
Mama yangu nimeyatimba.
Nini?
Nimekutana na vigagula. Viwili vimenisimamia.
Sasa pambana nao, sasa unaogopa au?
Wewe unaumwa nini? Ah, wewe mweu ni wewe vigagula kama hivyo unapambana nao vipi?
Kwani sasa mwanaume anake ni mwanaume sikupambana?
Jamani nisameheni jamani.
Yaani kama mwanaume suruali na wewe, hebu pambana nao bwana. Kwanza wa kike au kiume au mpiga gula hivi.
Mara hata sielewi. Jamani.
Pambana nao sasa, pambana na hali yako, mimi siji huko.
Ipambana yangu vipi bwana? Nahisi kama kuna Ai! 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 Mke wangu.
Eh.
Mke wangu mimi nakulala hata kokote.
Binadamu